Naam, ikiwa ni siku ya Jumanne, mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa kabisa, si jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kama unavyoona hapo katika habari kuu, tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Dr. Dimwa apingwa kila kona, Mwinyi kupewa E7. Okay, Dr. Dimwa apingwa kila kona, Mwinyi kupewa E7. Huku nako baba watoto watatu waliokufa ajali ya moto wazikwa walivyozikwa. Okay, hivyo nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba Kariakoo moto, wafanyabiashara wafunga maduka kushinikiza hoja zao dhidi ya serikali, wachache wafungua, serikali ya waita yasitisha ukaguzi risiti za EFD. RC Chalamila aja juu apingwa sinema nzima ilivyokuwa. Okay, na taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kuhusu Kariakoo kwa waka moto. Kunako Mpina apigwa stopu vikao 15, Bashe atetewa. Okay, na taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Sauti ya Mara, ukweli kwa weledi, katika kurasa zake za mbele gazeti hili linatujuza kwamba Dr. Nyanshaho mfano wa kuigwa kwa uchangiaji wa maendeleo kule Serengeti. Okay, nayo serikali yatenga shilingi zaidi ya bilioni 1 kuchangia ujenzi wa sekondari 2 kule Musoma vijijini. Okay, naam, serikali yatenga bilioni 1 kuchangia ujenzi wa sekondari 2 Musoma vijijini. Okay, naam, hapa nasema kwamba waathirika wanyamapori walia na vifuta jasho duni, wapendekeza sheria irekebishwe kuwapunguzia makali ya umaskini. Okay, naam, taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 7. Huku nako RC Mara ameona mbali utekelezaji wa miradi ya CSR Bariki Tarime vijijini. Okay, naam, Sauti ya Mara, tugeza nyuma pale michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Euro 2024 England Slovenia, mtoto hatumwi edukani hii leo. Okay, naye Williams arengwa Chelsea na PSG. Okay, naam. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalopo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapo unaona katika habari picha inatujuza kwamba huogopi makocha wataja ebara Yanga mpya. Okay, au makocha watanga wataja bara Yanga mpya. Huko nako Kaizer Chiefs Yanga Sports Club mechi ya kirafiki kule Afrika ya Kusini. Bila kusahau leo Jumanne ni England versus Slovenia ambayo mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, naam, hapa nasema kwamba cheki sabu ya kadi nyekundu katika kikapu. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo hapo mezani lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mfanyakazi huyo TANAPA na familia yake wazikwa. Huku nako kliniki ya Makonda, Rais Samia aagiza wenye magonjwa makubwa wapelekwe hospitali za serikali. Okay, naam, hapa anasema kwamba katika mgomo wa wafanyabiashara serikali yasitisha ukaguzi risiti za EFD. Okay, naam, huku nako Mwinyi akataa kuongezewa muda urais. Okay, tena katika ukurasa wa 3 kwa gazeti lako hili la Nipashe hapa anasema kwamba Mbowe asema mwakani ni mpambano CDM na CCM.
Okay, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Bayern wamalizana na Olise. Okay, kunako Simba Sports Club yavujisha usajili Kramo naye ndani. Kunako Dar es Salaam Young African yaisubiri Simba dili la Chama. Mbivu mbichi kujulikana Julai mosi, siku ambayo mkataba wake utakwisha. Okay, nam. Habari Leo Afrika Mashariki ndio gazeti linalopo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa natujuza kwamba serikali yasitisha ukaguzi EFD Kariakoo. Ni matunda kikao cha mawaziri na wafanyabiashara Dodoma. Hivyo Chalamila aonya wanaotisha wenzao. Taarifa na upeki undani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako Samia aita wananchi tiba za kibingwa. Samia aita wananchi tiba za kibingwa. Kunako Ikulu yatoa msimamo urais wa Dr. Mwinyi. Okay, nam. Habari Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Inonga auzwa Morocco. Kunako Pemba Unguja bingwa meza umiseta. Nayo Sudani yareta burudani Chamanzi. Okay, nam. Hapa nasemaje? Hakimi atua nchini Dar es Salaam, Young African yatajwa. Okay, nam, inapendeza. Zanzibar Leo ndo gazeti linalopo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ni muumini wa kufuata katiba, sheria za nchi SMZ, hivyo hana mpango wa kuongezewa muda, awataka wanaojadili wafunge mjadala. Okay, nam, huyo ni Dr. Mwinyi atoa kauli. Okay, huku nako bandari za uvuvi zitaimarisha uchumi, Shaban ameweza kunena. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 20. Okay, Zanzibar Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Chipukizi FC yajiondoa mashindano ya CAF, nao wachezaji Ujerumani wajazwa fedha. Kunako JKU yakabidhiwa kombe kitita cha fedha. Okay, nam, hao ni JKU Champions 2023 2024. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele na linatujuza kwamba wabunge watema cheche madai hujuma ya sukari. Okay, napendeza. Hapa sema kwamba safari miaka 49 ya uhuru wa Msumbiji. Na taifa utaipata katika ukurasa wa 12 na wa 13 ambapo Rais Mwinyi muumini wa katiba. Okay, Rais Mwinyi muumini wa katiba. Ikulu yasisitiza rais kuchaguliwa kila baada ya miaka 5, ya kataa maoni ya kuongezewa muda. Mwenyewe awasihi watu wote wenye mawazo tofauti na hayo wafunge mjadala huo. Okay, nam mabasa kwamba serikali yawasikia wafanya biashara kule Kariakoo, naye Rais Samia akoshwa kambi afya kule Arusha. Okay, nam. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Bayern yamnyatia Bernardo, kunako Manchester United Liverpool zaingia Everton, kunako Simba yafunguka kuhusu Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Okay, na Majira gazeti Uhuru la kila siku ndio linalo hapa mezani na lenye tukilinyumbua katika kurasa za mbele linatujuza kwamba Urenga azindua taarifa 21 ya hali ya uchumi. Okay, huku nako vijana msiache kushiriki uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 8. Hapa nasema kwamba serikali yasitisha ukaguzi risiti za EFD ni pamoja na ule wa ritani za kodi uliokuwa ukifanywa na TRA yakubaliana mambo 6 na wafanyabiashara baada ya mgomo Kariakoo. Habari hiyo na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kwenye ripoti, Tanzania kuongeza mchango wa kiuchumi sekta ya mifugo. Okay, kunako Samia ampigia simu RC Makonda kujua uzinduzi kambi ya madaktari bingwa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani.
Inatujuza kwamba Rais Dar es Salaam Young African kuipaisha Tanzania sekta ya utalii, ampokea nyota wa PSG Achraf Hakimi kutembelea vivutio vya utalii. Okay, kunako Simba Sports Club Clatous Chama bado thank you too. Okay, nam Taifa Tanzania ndo gazeti lako mezani kama uliona hapo, inasema kwamba wasiojulikana wa uawa mwenyekiti wa mtaani. Wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Hapa anasema kwamba Dr. Mwinyi akataa uchawa, asema wanaotaka avunje katiba hawana hoja, hivyo CCM haijatoa tamko rasmi. Lakini katibu mwenezi Amos Makalla asema naye amesikia mitandaoni. Okay, Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Katika soma ndani utapata taarifa kuhusu Kariakoo bado hakijaeleweka. Okay, naam, Taifa Tanzania tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa tukiri nyumbua inatujuza kwamba tajiri Mo aridhia Chama kuondoka Simba Sports Club. Kunako Inonga andika ujumbe wa kuwaaga Simba. Okay, Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 14. Okay, anasemaje? Achraf Hakimi wa PSG mgeni wa rais wa Dar es Salaam Young African. Okay, naam, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumanne ikiwa tarehe 24 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.